Wa Tunduru tuko vizuri? Tuko vizuri? Punga mkono tusalimiane namna hii. Nataka niwaone mpaka kule nyuma wote, punga mkono. Ehe. Asante sana. Na upande huu niwaone. Kwanza ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapa. Mimi leo ni mara yangu ya kwanza kufika Tunduru. Nimefanya mikutano nchi hii sana, lakini mara nyingi naishia Songea, nikija naishia wapi kule tulikotoka na Nyumbu. Nilikuwa sijafika hapa Tunduru. Mwaka 2017 kamati yetu ya nishati na madini, mimi nikiwa mbunge ilikuja hapa, lakini siku hiyo niliugua. Sasa leo nimefurahi kufika hapa. Na nianze na mambo mawili ya muhimu. Jambo la kwanza, nimesikitishwa sana na huu upumbavu uliofanyika leo, kwamba watu wanaogopa hata wananchi kusikiliza, kwa sababu wanataka msielewe namna mnavyoibiwa, mnavyodhulumiwa, wakaamua wanyime uwanja. Na mimi nikawaambia viongozi wangu, na nimesikitisha kwamba mwenyekiti mmetuleta hapa. Wakati mwingine tungefanya mkutano barabarani pale, tungeziba barabara. Na kinachoniuma zaidi ni kwamba DC wa hapa anatoka kule kwetu, anatoka kijiji kinaitwa Magoto. Ni mtu tumekuwa tunaheshimiana sana. Nimemtumia hapo ujumbe wa message mkali sana. Wakuli hatuna upumbavu kama huu aliouonesha Bwana Chacha. Ujinga kabisa. Na ni mjinga. Kwa sababu huwezi kufanya vitu vya kihuni namna hii. Kwamba sisi ni Watanzania, lakini tunaonekana ni Watanzania wa daraja la wapi? La chini. Kwamba sasa ukiwa CCM kwamba hapo umekuwa binadamu kuliko mimi. Unajua kuna vitu vinafanyika unajiuliza, Watanzania hao wanawezaje kufanya vitu kama hivi? Yaani unanibagua. Angekuwa anakuja Wasira hapa. Nani? OCD yuko hapa. Wewe bana, mngeweza kumleta hapa? Angekuja Wasira hapa, mngemleta hapa? Nyie na watoleeni tu mfano, kwa sababu najua nyie mnaambiwa tu kamata. Lakini hebu jiulize, wewe unanileta mimi hapa, makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, nafasi nilionayo sawa na Wasira. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa diwani, kuja kuzungumza na Watanzania wenzangu unakosa uvumilivu. Alafu kuna wahuni wanalipwa, wanasema sisi tuende kwenye uchaguzi kwa njia hizi. Kama wanaweza kufanya hivi wakati ambao sio wa uchaguzi, wakati wa uchaguzi mtatufanyaje bwana na kamera zenu hizo? Bwana askari, wakati ambao sio wakati wa uchaguzi mnatufanya hivi. Sio wakati wa uchaguzi. Tukiingia kwenye uchaguzi itafanyikaje? Nani ambaye hajui kwamba Ado Shaibu alishinda ubunge? Nani hajui hilo jambo? Alishinda hakushinda? Ado ni mtu wa ACT, lakini mimi ni mtu wa haki. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Ado alishinda ubunge kama mimi nilivyoshinda Tarime. Kwa nini Ado hayuko bungeni leo? Kwa nini Ado hayuko bungeni leo? Sababu ya dhuluma, sio? Sasa katika mazingira haya, na nitumie nafasi hii kwa sababu chama chao wanakuwa wanasuasua, wanaingia na kutoka. Tutawapa majimbo. Hapo CCM ni wanyama. CCM hawatatoka kwa huruma, watatoka kwa kushughulikiwa na kuunganisha nguvu za wananchi, tuwaondoe kwa nguvu, nchi irudi mikononi mwetu kama tulivyomuondoa mkoloni. Kwamba leo sisi wa Tanzania tukizungumza na nyie ili na CCM waje, si alikuwa hapa nani yule? Si alikuwa Nchimbi hapa? Kwani wewe huna akili unisikilize mimi, usikilize na Nchimbi, alafu uchambue kwamba huyu na huyu nani anasema ukweli?
Kwa nini wao wanataka wazungumze na nyie, wawaaminishe matope, halafu mtu mwingine akija kuzungumza wanaogopa? Kwa nini? Sababu wanajua hawasemi ukweli. The guilty are afraid. Wazungu wanasema wenye the guilty are afraid. Waovu wenye hatia wanahofu. Tunaelewana vizuri? Wenye hatia wana nini? Siku moja mimi nikiwa shuleni sekondari, tukawa tumetoroka shule tukiwa form 3. Tulikuwa na bwana mmoja anaitwa Mapesa Mashara, alikuwa rafiki yangu sana. Wao sasa walikuwa na kunywa kunywa pombe, wakaenda tukakaa huko mtaani, tukawa tunarudi shuleni. Mwalimu akatukamata, mwalimu wa malezi akatuambia, bwana simamia mguu mmoja. Mapesa akaanza kusema, mwalimu, kwani mimi nimekunywa pombe? Mwalimu anamuuliza, mimi sijakwambia kuhusu kunywa pombe, mimi nimekupa zoezi la kufanya nini? Simamia mguu. Sasa CCM, unaona wenye hatia wanavyokuwa na hofu. Tayari una hatia inakusuta, dhamira inafanya nini? Ndio maana CCM wanaogopa hata kumwona Heche amekuja hapa. Sasa wewe bwana OCD, hapo ni barabarani, yanapita magari yamebeba makaa ya mawe, gari likaferi breki likaua watu pale. Unaielezaje nchi hii? Nasema kwamba Mungu Bwana ametoa na Bwana ametoa. Tutasema hivi, Bwana ametoa, OCD ametwaa. Ndivyo tutakavyosema. Na katika nchi nyingine watu wajinga kama hawa hawatakiwi kuwa kwenye ofisi ya umma hata dakika moja nyingine inayokuja, kwa sababu wanaendeleza impunity. Hakukuwa na sababu ya kutafuta uhuru kama tulikuwa tunakuja kuongozwa na wajinga wa aina hii ambao wanakuja kutubagua kama vile wakoloni walivyotubagua.